Dalili kwa mchezaji wa klabu ya Wananchi Maxi Mpia Nzengeli kuonekana kuibiwa na mabosi wa klabu ya Simba, na ni dalili iliyo wazi kabisa. Yaani kuna watu wanaweza wakachukulia kwamba ni swala ambalo haliwezekani, ila nikufahamishe tu kwa data na details zilizopo ni kwamba tayari baadhi ya uwekezaji unaofanywa na mwekezaji Mohamed Dewji tayari ameshatengeneza wale machawa wa kufanya mazungumzo na kijana huyu Maxi Mpia Nzengeli ambaye tayari atakuwa na wakati mgumu wa kufanya maamuzi, aidha ni kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Wananchi ama kuenda kutafuta changamoto zingine. Na tayari kwa uwekezaji wa mwekezaji Mohamed Dewji, yani amekuwa ni bora sana pindi akiamua kumtaka mchezaji, manake inakuwa ni swala tu la pesa na makubaliano. Kwa hiyo kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenda kwenye klabu ya Simba kwa donge nono inawezekana. Sasa ni mchuano kati ya GSM Ghalib Said Mohamed pamoja pia na Mohamed Dewji, ambapo atakuwa na bato kubwa ndani ya dirisha kubwa la usajili. Ila kwa tetesi tulizo nazo na taarifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya watu wengi sana na wadau wa soka ni kuhusishwa kwa mchezaji huyu Maxi Mpia Nzengeli kwenda kwenye klabu ya Simba, licha kwamba kwa sasa hivi rada zimekuwa ni nyingi sana, Simba wakiamini kabisa kwamba kama watamkosa Feisal Salum Abdallah, basi nia yao kubwa ni kuivunja ngome ya ushambuliaji kwa klabu ya Wananchi, ambapo wanaamini wakimpata mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli na wakaendelea kuongeza zaidi watu ambao watakuwa wapo katika finishing point, manake klabu ya Simba inaweza kuwa ni klabu tishio barani Afrika, na huu ni ukweli usiofichika. Kama endapo Maxi Mpia Nzengeli atabahatika na kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Msimbazi, manake Simba itaendelea kuwa katika ubora mkubwa sana, na dalili ziko wazi, kwa sababu hata saikolojia na hata yale yaliyoweza kuzoeleka kwa Maxi Mpia Nzengeli kuweza kuwa na ule moyo na mapenzi ya dhati na klabu ya Wananchi ni kama yanapungua. Manake hii inakuwa ni dalili njema kwa mchezaji kuweza kufanya maamuzi ya kutoka kwenye klabu yake na kwenda kutafuta changamoto zingine ambazo anaona kabisa kwamba zinaweza zikamsaidia. Na ni taarifa ambayo iliweza kusukumwa zaidi na hata katika vyombo vya habari ambapo iliweza kuonekana kabisa kwamba sasa hivi imekuwa ni asilimia kubwa kutokana pia na hata nidhamu aliyokuwa nayo mchezaji huyu baada ya kocha Sead Ramovic ambaye alionekana kwamba alikuwa anatofautiana na mfumo wake. Kwa hiyo kidogo ikawa ndo sababu kubwa, kwa sababu tukijaribu kuangalia ni kwamba kocha German Machine aliweza kutoka ndani ya kikosi cha Wananchi, hakuweza kumkubali sana Maxi Mpia Nzengeli, ambapo ikawa ni sababu kubwa kabisa na kuonekana dhahiri shairi pengine labda imechukua nafasi kubwa kumshawishi mchezaji huyu kubadilisha pia mawazo na hata kutamani kupata mawazo mengine ya kuingia kwenye klabu ya Simba. Lakini nakumbuka kwa kocha Miguel Gamondi, the way ambavyo alikuwa akimtumia kijana huyu, yani ilikuwa inazidi kumpa hamasa ya kuendelea kubakia ndani ya kikosi, kwa sababu alikuwa anaamini kipaji chake hakiwezi kufa haraka akiwa bado anaendelea kucheza. Lakini kwa sasa kuna wakati amekuwa yuko benchi sana kiasi kwamba kwa mchezaji inamtengenezea saikolojia tofauti, na ikawa ndo dalili na chanzo cha kutaka yeye kwenda kutafuta pia changamoto zingine. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.